Mimi naitwa Karenga Nasoro Habibu Msabaha. Tunamwomba Mama Samia aiangalie Kigoma. Kiukweli Kigoma tunapata shida sana katika swala la usafiri. Angalia adha kubwa tunayopata, watu wanateseka, watoto wanateseka, hasa kina mama. Tunamwomba Mheshimiwa aiangalie Kigoma kwa jicho la huruma.
Kimetokea kwa
Kimetokea tafrani, wanasema gusi limeanguka, kwa hiyo sasa hivi abiria hatujui tufanye nini. Hivyo tunasafirisha mabasi kuifuata treni. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa aiangalie Kigoma kwa jicho la huruma.
na mnatokea hapa Kigoma mnapelekwa hadi wapi?
Tunatoka Kigoma hapa tunapelekwa Kazuramimba kwenda kuifuata treni.
Kwa majina naitwa Anthony Cosmas. Kwa kweli kinachosumbua hapa katika stesheni ya Kigoma ni kuhusiana na usafiri wa Deluxe kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam.
Shika mic kidogo chini.
Tumefika hapa asubuhi ambapo ilikuwa ni kwamba tuondoke saa 2 kamili asubuhi, lakini ilipofika kwenye saa 3 hivi wakatuambia kwamba usafiri umeshindikana, umeahirika, kwa maana kwamba treni haitafika hapa. Ya treni imeishia Kazuramimba. Kwa hiyo tutakuja tuchukuliwe na mabasi saa 4, lakini imefika saa 4 hatujaona basi hapa, lakini mpaka saa 5 ndio mabasi yameanza kuingia mahali hapa. Yeah, of course usafiri wa treni kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam unasumbua sana, unasumbua sana. Kwa hiyo ni ombi letu kwamba kampuni ya usafirishaji wa reli iweze kuboresha utaratibu wa usafiri na ratiba zake ziwe za kueleweka, na kama ni reli basi ziimarishwe vizuri, ziimarishwe vizuri basi ili usafiri uweze kuwa vizuri sana.
Mimi naitwa ndugu Ali Shamte. Mimi ni station master wa Kigoma Railway Station. Tuko hapa tumepata tatizo kidogo la usafirishaji wa abiria wetu, kwani changamoto imetokea jana jioni. Treni yetu ya mizigo ikitokea hapa Kigoma kwenda Tabora kuna Dar es Salaam iliangusha behewa maeneo kati ya kutoka Ruiche kwenda Kazuramimba, na yakasababisha gari yetu ya Deluxe iishie pale Kazuramimba, na tukapakua abiria pale jana usiku kuwafikisha hapa Kigoma Railway Station, na kisha kama unavyoona tunapakia tena hapa kuwapeleka Kazuramimba kwa safari kuelekea Dar es Salaam na sehemu zingine. Hiyo ni changamoto imetokea jana, lakini hivi tunavyoongea vile vile mafundi wetu wako tangu jana usiku eneo la tukio wakirekebisha njia yetu katika ubora wake. Kwa ufupi ni hivyo.
Na pengine sasa wanatokea hapa kwa mabasi wanapelekwa wapi?
Kituo cha Kazuramimba Station pale ndio gari iko pale, ilishia tangu jana usiku. Kwa hiyo ikifika hapa, ikifika pale basi gari inaanza kuondoka kuelekea Dar es Salaam na sehemu zingine.
Wao watapandia Kazuramimba kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Na pengine sasa wito wako ni upi kwa abiria, pengine kuwaondoa hofu, kuwapa uhakika kwamba usafiri utaendelea vizuri tu katika siku zijazo?
Hii tunamaliza kufungua leo jioni. Tutafunga leo jioni nadhani tukaona tusiwaweke abiria hapa kutwa nzima. Na kama watu watoe wae kuondoka, sisi tukafungua jana usiku wa leo, kesho gari inapita kama kawaida. Haina tatizo. Vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara kwa sababu ni act of God. Ikitokea tunarekebisha, maisha yanaenda, madumu yanaenda kama kawaida. Haina tatizo.
Haiwezi kuchukua muda mrefu pengine.
Tunafungua leo njia usiku, tunafungua usiku njia. Kwa kesho asubuhi goods zinatembea, kama kutoka kuna abiria itatembea kama kawaida.
Na pengine hapo palipotokea tatizo ni leli kukatika au ilikuwaje na sababu ni nini?
Bewa mbili za abiria za mizigo zilianguka. Zikaanguka zikawa zimeziba njia. Kwa sababu tunavyozungumza winchi letu ndio linaelekea site kwenda kuzitoa zile behewa.
Eneo la Ruiru.